Na alinitumia credit ya 200.
Gate na kwanza. Abu yai.
Si unaona ako na roho mzuri.
Abu yai, hivyo ndio unafanya ndio unataka kuingiza msichana.
Kimwi ng'ole ng'otonye ni nini mgonjwa anataka kupika huko kwa nyumba. Usiku hiyo wewe huku wako amepakia.
Wewe ananunulia credit kama nani kwa hii jumba? Wewe ni nani yake ananunulia credit?
Yeah.
Eh?
Ni rafiki yangu.
Hivyo tu wanawake wana hivyo tu.
KATUNGE anatoa hivi na kesho na kesho kijana anakuja na bahatia wewe mimba, kibahatia wewe mimba, wewe anaenda na sana peleka mtoto nyumbani na angaisha na mama yako. KATUNGE mimi hapana kubali kama wewe unazaa kwa hii jumba.
Unasema Enkai?
Sawa.
Abu yai, hebu rudi kwa gate na kwanza leo mimi hapana nataka kuona wewe aba. Sawa, kama anataka kitoto utaleta, kama ni njia kufa kwa njia kwa gate. Abana kuja sumbua msijana yangu ya kazi. Mimi anapenda KATUNGE sana na mimi abana nataka kuona KATUNGE naumia.
Lakini mara mingi nafundishanga yeye kuhusu nini ya Mungu, mara mingi anajua.
Iya bana, hiyo mama yake amefundisha tena, toka mbele yangu. Mimi atafuta
Nikuletee nini lanji?
KATUNGE.
Eh?
Akaki enkare.
KATUNGE wana mimi nafukuza yeye.
Yakaki enkare.
Nilikuwa nataka kumpelekea lunch.
KATUNGE wanapenda hii Masai. KATUNGE, wewe unapenda hii Masai? KATUNGE unajua kijana taribia wa maisha.
Nilikuwa tu ni mtu namsaidia tu kidogo.
KATUNGE unajua utajua kama anaruka wewe. Siku ile utaamka asubuhi nasikia kutapika na nasikia harufu ya chai ya bana na lalalala, nani atasaidia wewe? Eh? KATUNGE mimi anapenda wewe sana. Sawa? Watoto wangu napenda wewe. Mimi hapana nataka kulose wewe. KATUNGE bita. Enda biga lunch na wachana na mambo ya Masai.
Ni sawa ende.
Na usimpelekee huyu kijana Masai lunch. Wanasikia mimi?
Eh.